Mheshimiwa Omar Issa Kombo, Mheshimiwa Kanyasu, ajiandae Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mola ambaye anaendelea kutupa neema yake ya uhai na kuniwezesha kusimama kwenye bunge lako tukufu. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana waziri wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, siku moja ilikuwa nafuatilia tukio moja la Mheshimiwa Rais, nadhani alikuwa anaapisha viongozi, akasema kwamba Jenista ni kiraka. Kwa kweli siku ile nilikuwa bado sijafahamu anamaanisha nini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, anapenda nikwambie kwamba kupitia mchakato huu kweli nimeamini kwamba Mheshimiwa Jenista ni kiraka. Ni mama mwenye uwezo mkubwa, lakini ana umakini mkubwa pamoja na naibu wake waziri pamoja na timu yote aliyofuatana nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, huu mchakato haukuwa rahisi. Kama sikuwa na mama kama huyu, kwa kweli mchakato haukuwa rahisi wa kuchakata maoni ya wadau hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kipekee nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Waislamu kuna aya inasema asiyemshukuru binadamu mwenziwe hata Mungu hamshukuru. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba ada mja hunena muungwana ni kivitendo. Lakini kama haitoshi, sisi kule Micheweni wa Pemba tunasema mwenye nguvu na nguvu mpe nguvu. Maana yake anayejitihada anatakiwa kupewa moyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kila sababu ya kumpa moyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu ameonyesha kwa dhati ya moyo wake kwamba ana dhamira ya dhati kuleta mabadiliko katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba na mimi nichangie miswada hii ya sheria iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua hii ya miswada hii ni hatua ya Mheshimiwa Rais kutekeleza ile falsafa yake ya 4Rs. Lakini vile vile ni hatua inayotokana na maoni ya kikosi kazi ambacho Mheshimiwa Rais alikiunda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza kwanza kwenye muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia kwenye ibara ya 6 fasili ya kwanza ambayo inazungumzia uteuzi wa wakurugenzi kusimamia uchaguzi, maoni mbalimbali yalitolewa, wadau tuliwasikiliza, na hata baadhi ya viongozi wengine walikiri kwamba viongozi hawa wakurugenzi hakuna shida, na wakatolea mifano uchaguzi wa 2005, 2010 na 15 kwamba kote huko hakutokea shida. Lakini kama haitoshi, hata mahakama ya Afrika ilikubaliana kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi kwenye kesi namba 11/2020. Lakini kutokana na usikivu na kuwaona kwamba tusikilize maoni na wananchi pamoja na wadau, basi kamati tulikubali kukifanyia maboresho kipengele hichi kwa kusema kwamba sasa hata maafisa wengine waandamizi wanaweza kusimamia uchaguzi. Wanaweza kusimamia uchaguzi, maana yake kuondosha ulazima wa lazima kwamba awepo mkurugenzi. Lakini naomba niwakumbushe wa Tanzania, mabadiliko haya hayamaanishi kwamba mkurugenzi hatoweza kusimamia uchaguzi. Inatoa fursa kwa maafisa wengine kwamba ikitokea mfano mkurugenzi labda kuna mashaka ya uaminifu wake au utendaji wake, basi pawepo na ruhusa ya kupewa afisa mwingine mwandamizi. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwatoe hofu wabunge wenzangu. Jana ilikuwa nafuatilia taarifa ya habari kupitia UTV. Walikuwa wanasikilizwa baadhi ya wadau waliokuja kwenye mbele ya kamati kutoa maoni yao. Kwa asilimia kubwa takribani wote walikiri kwamba maoni yao yalisikilizwa. Na baadhi ya wadau, mfano katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu, nilimsikia akisema kweli maoni yamesikilizwa. Lakini hata mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa ndugu Mheshimiwa Hatibu walikiri kwamba maoni yao yalizingatiwa na kusikilizwa. Sasa huu ni mfano kwamba Kweli kamati tulijitahidi kupokea na kusikiliza na kuyafanyia kazi maoni ya wadau. Sasa anapotokea mtu pembeni kusema kwamba hakuna chochote kinachofanyika, nadhani huyo ana jambo lake, ana ajenda yake ya nyingine ambayo sisi hatuifahamu wala hatuna haja ya kuifahamu. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye ibara ya 20 fasili ya pili pamoja inayozungumzia juu ya ada kwa mwananchi ambaye kadi yake ya mpiga kura itaharibika, kupotea au kufutika. Kwa kweli nipongeze serikali, ilikubaliana na sisi kamati kwamba kuondoa ada hii. Na tunapofanya hivi maana yake tayari tunakwenda kuleta ule ushirikishaji wa wananchi, kuongeza idadi ya wananchi kuweza kushiriki katika zoezi la kura. Tunafahamu kwamba kulingana na hali za wananchi wetu, pengine ingetokea mwananchi asiwe na uwezo wa kulipia ada hii kutokana na kitambulisho chake kuharibika. Lakini kitendo hichi cha serikali kutukubalia kamati kwamba tuondoe ada hii, maana yake tunakwenda kutanua mawanda, kuwataka wananchi waweze kushiriki zaidi katika zoezi la uchaguzi. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye ibara ya 21 fasili ya pili inayozungumzia vile vile juu ya kulipia ada kwa mwananchi anayehitaji kubadilisha taarifa katika kadi yake ya mpiga kura. Nipongeze tena serikali, Mheshimiwa Waziri, kwa kutukubalia sisi kamati pamoja na wadau kwamba tuondoe hii ada, ikiwa lengo ni lile lile kama nilivyosema awali kwamba ni kutoa fursa kwa wananchi kuweza kushiriki katika uchaguzi, lakini vile vile kumuondolea mzigo mwananchi wa kutoa fedha ambayo tungeweza kumwepushia. Kwa kweli napongeza sana kwa serikali kwa kusikiliza maoni yetu, na haya yote ni kutokana na wadau. Maoni yote haya ni kutokana na wadau, walikuja mbele ya kamati tukawasikiliza na tukawazingatia. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli niseme kwamba hizi ni hatua kubwa sana ambazo tumezifanya. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie kwenye ibara ya 4, ibara ya 54 inayozungumzia mgombea kupita bila kupingwa. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa hoja hii ni maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye kesi namba 19 ambayo ilipelekwa kule juu ya malalamiko yaliyokuwa yakitolewa kuna wadau kwamba kwenye uchaguzi uliopita kuna viongozi walipita bila kupingwa. Na hii kutokana na mfumo wetu wa kisiasa katika nchi yetu, kwa vile tunashindana kivyama, kwa maoni yangu ilikuwa haina shida, lakini kwa vile mahakama imeshatoa na wadau wameleta maoni, tumeona kwamba tuyasikilize. Na Mama Samia Suluhu Hassan ameleta marekebisho na kutaka tusikilize, tuyafanyie kazi. Na kwa kweli sasa maana yake hakutokuwa tena mgombea kupita bila kupingwa. Ikitokea mgombea yuko peke yake, basi maana yake anakwenda kupigiwa kura na wananchi waweze kumpigia kura ndio au hapana. Lengo na madhumuni kwanza ni kuwapa wananchi kuweza kushiriki kuwachagua viongozi wao. Lakini kama haitoshi, ilikuwa kuna hoja kwamba mtu anapopita bila kupingwa, kuna watu wamejenga dhana kwamba huenda pengine mgombea huyu ametoa fedha kwa wagombea wengine ili waweze kuondoka. Kwa hiyo tunapoleta sheria hii, maana yake inakwenda kujibu hoja hii, inakwenda kufuta kilio hichi kwamba kumbe ilikuwa hakuna fedha yote ambayo ilikuwa inatolewa. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile itatanua wigo wa kidemokrasia, kuwapa fursa wananchi waweze kuchagua na kuchagua viongozi wanaowahitaji. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, niende katika ibara ya 135. Ibara hii inazungumzia juu ya makosa ambayo yanaweza kusomeka kama ni makosa ya kiuchaguzi, ambapo imezungumzia matangazo, kuchafua matangazo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, na sisi kama kamati tulipendekeza kwamba ikiwezekana paongezwe na kosa la udhalilishaji wa kijinsia. Lengo na madhumuni ni kwenda kuwapa nafasi zaidi kina mama zetu. Tunafahamu kwamba katika chaguzi mbalimbali kwamba sote wabunge wanawake na wanaume, lakini hususan kina mama wamekuwa wakikumbwa na vitendo vya udhalilishaji. Yaani baadhi ya watu walihisi kwamba wakati wa uchaguzi kama hivi kuna fursa ya kumdhalilisha mwanamke, kumtolea matusi ambayo hayana maana, ni kitendo ambacho hakikubaliki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba kama kuna taifa tunatakiwa tuondoe hofu juu ya uwezo na umakini wa mwanamke, basi ni sisi wa Tanzania, kwa sababu mifano ipo hai. Katika taifa letu tunaongozwa na mama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan Lakini kama haitoshi, waziri anayesimamia miswada hii ni mwanamke na kazi yake ameifanya vizuri. Naibu wake ni mwanamke, lakini waziri wa ulinzi ni mwanamke, waziri wa katiba ni mwanamke, hata katibu mkuu kiongozi kule Zanzibar ni mwanamke, katibu mkuu kiongozi wa serikali ni mwanamke, lakini vile vile spika wa bunge letu ni mwanamke. Kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, hata kule ninakotoka mimi Kaskazini Pemba tunaye mkuu wa mkoa makini mwanamama Salama Mbaruku Hatibu na mkuu wa wilaya ya Micheweni Bimgeni Hatibu Yahya. Hawa mama wanafanya kazi sana. Mkoa wa Kaskazini huku nyuma ilikuwa inafahamika kama ni mkoa wenye majungu, wenye mashaka, lakini tokea kuingia mkuu wa mkoa wangu Bi Salama, kwa kweli mkoa umenyoka, kazi, maendeleo yanakuja na mkoa wetu uko salama. Hii yote inadhihirisha ni jinsi gani mama wako makini. Jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Nitaangalia kwenye vipengele kinachozungumzia juu ya upatikanaji wa mwenyekiti. Hapa kuna maoni mawili. Kuna jedwali la serikali na jedwali letu sisi kamati. Jedwali la kamati linasema kwamba mwenyekiti apatikane kupitia mapendekezo kwenye kamati ya usaili. Na serikali wao wanasema kwamba mwenyekiti apatikane kutokana na mapendekezo yanayotolewa na jaji mkuu kwa kushauriana na jaji wa Zanzibar. Mimi kwa ushauri wangu mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nahisi mapendekezo ya serikali yako vizuri zaidi, kwamba mwenyekiti apatikane kutokana na mapendekezo miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa na jaji mkuu wa Tanzania kwa kushauriana na jaji wa Zanzibar. Lakini vile vile nije kwenye kipengele cha wakurugenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, na mkurugenzi wa tume kwenye ibara ya 18 ya mswada, fasili ya kwanza. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile tume hii ni tume ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tuongeze fasili ya nyingine ambayo itaweka naibu mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kutoka Zanzibar. Hii italeta usawa wa muungano wetu, ukizingatia nafasi nyingine mbalimbali imekuwa ikifanyika. Mfano, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi makamu wake anatoka Zanzibar. Lakini kama haitoshi, rais na mwenyekiti wetu wa hata kwenye vyama, mwenyekiti wetu wa chama, makamu mwenyekiti anatoka wapi? Zanzibar. Sasa hii nadhani italeta zingatia na kuleta ustawi wa muungano wetu. Niombe sana wabunge wenzangu, hili tulipitishe kwamba kuwepo na naibu mkurugenzi ambaye atatoka Zanzibar, ataweza kusimamia masuala yote ya tume kwa upande wa Zanzibar. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuchangia kwenye kifungu cha 9 kinachozungumzia kamati ya usaili. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niseme kwamba hii ni hatua kubwa sana mabadiliko, kwamba ukiangalia namna inavyopatikana tume imeelezewa vizuri kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano kwenye ibara ya 74. Lakini kwa upendo wake mama huyu ametoa fursa kwamba kuundwe chombo chengine ambayo ni kamati ya usaili. Huu ni ushupavu wa aina yake, huu ni ujemedari wa aina yake, kwamba sasa kutakuwepo na kamati ya usaili ambapo watawafanyia usaili wajumbe hawa na baadaye kupeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hatua ya uteuzi. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ya mabadiliko katika mfumo wetu wa siasa. Mama huyo ameamua kwa dhati kuleta maridhiano katika taifa letu, na si kwenye siasa tu, hata kwenye jamii. Wakati anaingia madarakani, Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashuhuda, ilikuwa tunalalamikia mfano kesi za mashehe wetu wa Uamsho ambao walikuwa wako magerezani. Mama huyu kwa kutaka maridhiano ya kitaifa, mashehe hawa aliwatoa magerezani na kuwafutia kesi. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa kuna malalamiko ya wananchi ambao walikuwa wametolewa kwenye mfumo wa kazi kutokana na sekeseke la vyeti feki. Mama huyu aliwarudisha kazini waliostahiki na kuwapatia stahiki zao. Nani kama mama? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, mama huyu ilikuwa kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wako magerezani wanasota. Mama huyu aliwatoa magerezani akafuta kesi zao. Kuna wengine kama haitoshi, ilikuwa wako nje ya nchi, ilikuwa wamekimbia nchi, akawaita akamwambia njooni tujenge taifa letu. Lakini kama haitoshi, mama huyu ni mambo mengi ambayo ameyafanya. Sasa tunapompongeza Mheshimiwa Rais, hatumpongezi kwa bahati mbaya, ni kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya katika taifa letu. Na tunamwomba sana Mwenyezi Mungu ampe nguvu, amuongezee ulinzi, aendelee kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.